Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, watoto wa Mungu. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza inasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sisi wana Mbezi Luis, usharika ambao uko jimbo la Magharibi, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika ambao uko chini ya baba yetu mchungaji Godlizen Nkia, tumeandaa mkesha kabambe, kesha moto moto wa kumshukuru Mungu aliye hai kwa safari ya miezi 6. Bwana ametupa uhai, Bwana ametuinua. Tumemwona Bwana kwa viwango vya aina tofauti tofauti. Lakini safari ya miezi 6, wenzetu wengine wameshafariki, wengine ni wagonjwa wako mahospitalini. Sisi wana Mbezi Luis ni wakina nani? Bwana ametupa hiyo neema ya kumshukuru kwa safari ya miezi 6. Ninakukaribisha mtu wa Mungu ambaye uko kona mbalimbali kuhudhuria mkesha huu wa kumshukuru Mungu kwa neema hiyo ya uhai, kwa neema hiyo ya mema mbalimbali aliyotutendea. Tuje tumshukuru Mungu kwa pamoja. Katika mkesha huu tunao watumishi mbalimbali, kwaya zetu zote katika ushirika huu wa Mbezi Luis, kwaya zetu kutokea kwenye mitaa yetu mbalimbali. Tunao mtaa wetu wa pale King'azi ulio chini ya baba yetu mwinjilisti Mkini. Mtaa huu utatuletea kwaya ya uinjilisti, lakini sio kwaya tu, na ninyi washarika msikose. Lakini pia tunao mtaa wetu wa Malamba unaoongozwa mama yetu Esther Kitandu. Mtaa huu utatuletea kwaya ya vijana, lakini sio kwaya tu, na ninyi washarika msikose kufika. Tunao mtaa wetu pia wa Kwembe. Mtaa huu unaongozwa na mama yetu mwinjilisti Mzava. Mtaa huu utatuletea kwaya ya vijana, lakini si kwaya tu ya vijana, na ninyi washarika wote. Lakini pia tunao mtaa wetu wa Mshikamano. Mtaa huu unaongozwa na baba yetu mwinjilisti Nixon Kuyenga. Mtaa huu utatuletea vijana, kwaya ya vijana na washarika. Enyi wapenzi wa Bwana, karibuni katika tukio hili kabambe la kumshukuru Mungu kwa safari ya miezi 6, lakini pia kumwomba Mungu kwa safari ya miezi 6 iliyoko mbele, ili twende na Bwana. Tunaye mtumishi wa Mungu dada yetu Minza atakuwepo. Tunaye mtumishi wa Mungu baba yetu mchungaji Epa atakuwepo kwenye mkesha huu. Wewe mtu wa Mungu usikose. Ukikosa utapata hasara. Tunakuja kumshukuru Bwana na kuweka msingi wa miezi 6 iliyoko mbele yetu. Karibu mama, karibu baba, karibu binti, karibu kijana. Tumpe Bwana shangwe kwa upendo wake mkuu katika maisha haya ambayo ametutendea kwa safari ya miezi 6, na safari hii ya kwanza ya miezi 6 mingine. Usikose mtu wa Mungu. Karibu, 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 na Mungu wa mbinguni na kubariki. Shalom, shalom, shalom.